Ishi kwa malengo. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, tutakuwa na somo letu zuri sana, lakini kabla sijaanza kufundisha naomba nikupe kisa kimoja. Najua watu wa Mungu mnapenda story. Amina? Ya, sasa msijali, tutawasimulia story moja. Ya, nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2020 na kitu. Ishi kwa malengo. Nilipokuwa nimemaliza kidato cha 4, nikaingia advance na nilibahatika kupangiwa shule ya boys watupu. Ishi kwa malengo. Namshukuru Mungu, alinisaidia kupata marafiki wazuri. Ishi kwa malengo. Sasa kipindi kile nilikutana na mtu mmoja ambaye sitamtaja jina lake. Alikuwa ni rafiki yangu by the way, mzuri sana. Sasa alikuwa ananipa story ya maisha yake, na ndio story ambayo nataka nikusimulie siku ya leo, ambayo itakusaidia, itakujenga kwenye maisha. Ishi kwa malengo. Yule kijana kwao walizaliwa kama watoto 6. Ishi kwa malengo. Sasa katika wale watoto 6, yeye alikuwa ni kijana kama watatu hivi. Ishi kwa malengo. Sasa walikuwa na uwezo sana kwenye maisha yao, yani walikuwa wamebarikiwa sana. Baba yao alikuwa na kazi nzuri, mama yao ana maisha mazuri, yani shida ndogo ndogo hizi za fedha ndogo ndogo 50,000, 100,000 sio mambo yake, yani sio shida zake. Ishi kwa malengo. Lakini ndugu yangu, maisha huwa yanabadilika per second. Ya, yule kijana alipokuwa ananipa story yake, ananiambia yani yeye ali experience moment ambayo maisha yalibadilika ndani ya siku moja. Ishi kwa malengo. Ya, alikuwa ni kijana ambaye ana maisha mazuri, yani maisha mazuri, shule nzuri, safi, akiwa olevo sasa. Lakini anakuambia siku ambayo hata kaa isahau kwenye maisha yake ni siku ambayo baba yake alifariki kwa tatizo ambalo yeye mwenyewe halifahamu. Yaani from nowhere tu mtu ni mzima, lakini mnaenda ndani mnakuta mtu amekufa. Ishi kwa malengo. Sikutishii kifo, lakini nakufundisha ili tujifunze kupitia story hii. Sasa yule kijana maisha yakaanzia kubadilika pale. Kutoka kwenye kuwa na fedha mpaka kwenye ufukara, yani kiasi cha kwamba ambapo hata mtu mwenye maisha ya chini sana anaweza akamzidi. Ishi kwa malengo. Ya, kwa sababu baba yao ndo alikuwa kila kitu, alikuwa anawapa kila kitu, alikuwa na, yani alikuwa ndo naweza kusema ni uti wa mgongo. Kama Tanzania sisi uti wa mgongo ni kilimo, si ndio? Ya, tukisema leo tuache kulima tunakufa njaa. Hasa na yeye ndo ilikuwa the same. Ishi kwa malengo. Mbaya zaidi, mama yao ambaye pia walikuwa wanamtegemea awasaidie, naye alikuwa anasumbuliwa na magonjwa. Yaani ni kama familia ilivamiwa na kitu ambacho sio cha kawaida. Baba amefariki, mama akaanza kusumbuliwa na magonjwa. Ya, yani kidogo tu mama anasumbuliwa, tunafikiri utani, mpaka ikafikia stage ya kukaa kwenye kiti na kuletewa chakula na kusogezwa kupelekwa chumbani, bafuni na kadhalika. Ishi kwa malengo. Ya, nani anachukua ile familia kuilea? Nani sasa aanze kuchukua jukumu la kuwalea wale watoto 6? Can you imagine kama yule kijana ana rika la mimi, alikuwa ni yuko olevo, ana wadogo zake almost kama 4 nyuma. Wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kwenda shule. Ashukuriwe Mungu, walikuwa wana dada yao mkubwa ambaye yeye alikuwa kidogo ameendaenda kidogo. Kwa hiyo wakati yule baba anafariki, uwezo wake wa kuwasomesha, alikuwa amesomesha watoto wawili tu, ambapo wote walikuwa wanasoma nchi za nje. Ishi kwa malengo. Sasa yule kijana rafiki yangu sasa akawa baada ya kuwa amefika advance, yani amefika advance kwa kuchangiwa changiwa na kanisa, kuchangiwa changiwa na ndugu jamaa na marafiki, kama amefika advance. Ishi kwa malengo. Akawa nipa story, ananiambia bwana, mimi yani haya maisha yamenitendea kitu kibaya sana. Can you imagine mimi haya maisha ya shida si hayakuwa maisha yangu kabisa. Nilikuwa ni mtu ambaye nategemea nikimaliza form 4 nachagua nchi ya kwenda kusoma, lakini per day maisha yamebadilika kabisa.
Ishi kwa malengo. Sasa yule kijana alipofika pale advance kidogo, naye alikuwa hajatulia, ni mtu wa kuhangaika hangaika sana. Unajua kuna watu ni sugu kwenye haya maisha. Yaani no matter mtu anapitia changamoto gani kwenye haya maisha, lakini kuna tabia zake za ajabu hawezi kuziacha. Ishi kwa malengo. Sasa alikutana na kina sisi kipindi hicho tuna kidogo tuna afadhali. Ishi kwa malengo. Kwa hiyo tukawa tunasaidiana, tunampush, tunaenda mbele, tunasaidiana, tunampush, tunaenda mbele. Maisha yakawa yameendelea vile. Ya, hatimaye tukawa tumemaliza form 6. Na kipindi tunamaliza form 6, yule kijana akapata msiba mwingine, mama yake ambaye alikuwa anasumbuliwa na magonjwa na yeye akawa ameenda. Ishi kwa malengo. Kwenye harakati za kuchagua chuo, mimi nikafanikiwa kupata chuo, lakini yeye hakufanikiwa kupata chuo. Sasa kuna kitu kikubwa ambacho nimekilenga kupitia hii story. Kipindi cha kuapply chuo pale, akati tunafanya application, akawa amepata changamoto nyingine kubwa tofauti na ya kufiwa na mama yake. Unajua kuna watu maisha yao yanaandamwa na vitu vya ajabu sana. Ishi kwa malengo. Sasa story nitamalizia mwishoni. Ishi kwa malengo. Naomba tuingie kwenye somo. Ishi kwa malengo. Ya, kama unaandika, andika discipline is destiny. Nataka tujifunze ni kwa namna gani watu wanafikia mafanikio. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, tumeandika kwenye posta ya kwamba mafanikio sio bahati, and that is the principle. Ishi kwa malengo. Yaani asitokee mtu akakudanganya ya kwamba aliye juu au aliyefanikiwa akabahatisha kufika pale. Ishi kwa malengo ni mchakato wa muda mrefu ambaye umeambatana na juhudi nyingi sana. Lakini juhudi haileti matokeo bila kuwepo na nidhamu. Ishi kwa malengo. Let me make this clear. Ninaamini kila mmoja, I hope kila mmoja anatamani kufanikiwa, kila mmoja anatamani kufikia malengo kwenye maisha yake ambayo amejiwekea. Ya, si ndio? Ndio maana mko shule mnasoma, mnatafuta maarifa. Sidhani kama maarifa unayatafuta ili ujue tu kufanya vitu and then inatosha, hapana. Nyie wazazi wenu wamewatuma mje msome, mkipata maarifa myageuze yale maarifa kuwa fedha, mkasaidie familia zenu. Ishi kwa malengo. Ndio maana kuna watu hapa yani akili zao zinachemka kila leo, anawaza tu nifanye nini kwa ajili ya kutengeneza utajiri, nifanye nini kwa ajili ya kutengeneza maisha. Ishi kwa malengo. Ya, Mungu anapokuwa anakuandaa, yani obviously ninaposema Mungu, I do believe kila mmoja anamwamini Mungu, si ndio? Mungu anapokuwa anaandaa mtu kwa ajili ya mafanikio, lazima atakupitisha kwenye process nyingi ambazo ni lazima uzipitie. Ishi kwa malengo. Let me give you this. Naomba nikupe kitu kimoja. Unajua wewe unaona, unaweza ukajiona unaishi tu kwenye huu ulimwengu, lakini nikwambie kitu kimoja, Mungu anakuandaa hivyo hivyo na maisha yako ulionayo ambayo sometimes huwezi kuyaelewa, lakini God is preparing you. Mungu anakuandaa kwa ajili ya maisha mazuri. Ishi kwa malengo. So kila hatua ambayo unaipitia leo ni kwa ajili ya kukufikisha sehemu fulani. Naomba niongee na watumishi wa Mungu sasa. Niongee na watumishi wa Mungu. Najua kuna watumishi wa Mungu hapa, si ndio? Ya. Juzi kati hapa nilikuwa unajua mimi hapa sijajitambulisha kwa upana zaidi. Kwani kuna mtu anifahamu jina? Sina nijue? Ya. Kwa faida wasionifahamu, naitwa Thomas Davis Kitonka. Nasoma program ya SNISE. Ishi kwa malengo. Lakini pia mimi ni mjasiriamali. Wangapi wanafahamu hilo? Nyosha mkono. Yeah. Lakini pia at the same time mimi ni mtumishi wa Mungu. Ishi kwa malengo. Usinipunguzie nani title zangu, hizo zote ni zangu. Ishi kwa malengo. Yeah, kwa sababu I think you understand. Na vyote hivyo navifanya na sifanyi kwa kubahatisha, nafanya nikiwa naelewa hivi Mungu kanielekeza kuvifanya. Ishi kwa malengo. Nataka niongee na watumishi wa Mungu wa leo. Kijana ulioko mahali hapa, naomba nikupe siri moja. Wewe bado hautakiwi kuanza kujiwekea mipaka kwenye maisha. Wewe bado mdogo sana. Ishi kwa malengo.
Nakwambia kwa upole, kwa upole kabisa, kwa sababu hata mimi ilifika wakati nilikuwa najiuliza sana juu ya habari ya maisha yangu, lakini nikawa nashindwa kuelewa how can I drive my life. Ishi kwa malengo. Lakini kuna Mungu anayetoa majibu. Wewe bado ni kijana mdogo, usijifungie. Useme mimi ni mtumishi wa Mungu tu inatosha. Utakufa njaa. Ishi kwa malengo. Ya, kijana, yani mtu ambaye anatamani kufikia mafanikio lazima ahangaike, lazima asumbue ubongo. Ishi kwa malengo. Yaani lazima uutese ubongo wako, unapataje hela? Napataje mafanikio nikiwa mdogo? Unasubiri umalize ndio uanze kutafuta maisha. Ase, unapoteza muda sana. Ishi kwa malengo. Nikawa nimetuma posta yangu juzi pale. Posta zangu zote ni za AI. Nikawa nimetuma tangazo la biashara fulani. Akatokea mtu mmoja akacomment, mtumishi umeshaanza hizi biashara? Sasa mimi unaingizaje utumishi kwenye biashara tena? Kuna namna inakuwa inachanganya, si ndio? Lakini navifanya vyote and I will prosper. Ishi kwa malengo. So wewe kuwa mtumishi haikubani kupigania ndoto zako za biashara. Ondoa hiyo kabisa. Ishi kwa malengo. Fanya vyote kwa pamoja, inawezekana. Yaani kanisa isiwe sehemu ya wewe kukuzuia kufanya vitu ambavyo ni vya kimwili, ambavyo vinakuletea faida. Utakufa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nawafahamu my brothers wakubwa kabisa, leo ni watumishi wa Mungu wakubwa, na walikuwa wanafanya hivi chuoni. Ishi kwa malengo. Leo hii kama unamtegemea mzazi wako tu ndo awe sehemu ya kipato chako, wewe utasubiri sana. Utawasumbua sana viongozi, sina hiki, sina hiki. Lakini kumbe ilibidi usumbue ubongo wako, ujue cha kufanya kikuletee mafanikio. Ishi kwa malengo. So CASFETA tusiwe kama watu ambao, na wageni wengine mliofika, msiwe kama watu ambao mko stagnant, yani maji ambayo yametulia tu. Angaika kila leo, amka, ingia YouTube, angalia podcast, angalia namna ya kutengeneza fedha. Ishi kwa malengo. Kwa sababu hata kama unataka kuwa mtumishi, mtumishi kama huna hela utafeli tu, utaanguka. Ishi kwa malengo. Haya, unataka kuwa mwimbaji, nani atakupeleka studio? Unasubiri wadhamini, utawasubiri sana. Ishi kwa malengo. Tuamke, tufanye kazi, tutimize malengo yetu. So tunajifunza leo habari ya nidhamu. Ni kwa namna gani nidhamu inaweza ikanifanya mimi nifikie mafanikio yangu. And tupo kwenye kipindi cha IPT, itakuwa ni perfect sana kwenye kipindi hiki, somo hili hapa. So naomba tujiulize maswali mawili. Kama mfalme anahitaji kuwa na ngome kubwa ya kuitawala, anahitaji kufanyaje? Nitakujibu mwenyewe. Kuna mtu anaitwa Alexander the Great, mnamfahamu, si ndio? Yaani kama umfahamu huyo, sio movie, ni Biblia kabisa imemtaja Alexander the Great. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kwa malengo. Sasa Alexander the Great alikuwa ni mfalme ambaye alipiga dunia nzima, ikafika wakati sasa hana wa kupigana naye. Na alikufa kwa kuumwa na mbu tu, akafa malaria. Ishi kwa malengo. Mnaosoma Biblia, Alexander the Great ametajwa kwenye mafunuo yale ya Ufunuo wa Yohana. Ametajwa kama mfalme katika wale wafalme ambao watatokea katika ulimwengu. Ishi kwa malengo. So mfalme anayetaka kutawala dunia au anataka kuongeza upana wa himaya yake, lazima awe na nguvu ya kupigana, awapige maadui zake and then achukue hayo maeneo ayatawale yawe ya kwake. Ishi kwa malengo. Lakini kwenye sasa tuje kwenye somo langu. Naomba ni kuweke sawa kidogo. Kwenye maisha haya tunayoyaishi sisi, kama unahitaji kuwa na great empire, nikisema hivyo namaanisha mafanikio. Hauanzi kwa kutawala vitu vya nje, unaanza kwa kutawala wewe kwanza. Ishi kwa malengo. So kama unahitaji kuwa na empire kubwa, nikisema empire wewe weka mafanikio pale. Lazima kwanza ujue namna ya kujitawala wewe. Ishi kwa malengo. Nani anaweza kujitawala hapa? Nyosha mkono. Nyosha mkono, usiogope. Kujitawala, si unaweza kujitawala? You can, unaweza ukauambia mwili wako this time ni muda wa kufunga, hautakiwi kula. Ishi kwa malengo. Unajua ninaposema wewe namaanisha huyo wa ndani, that spirit. Ishi kwa malengo. Mwili huu sio wewe, hii ni cover ya nje tu. Ishi kwa malengo inayokusaidia kufanya vitu vya physical. So kujitawala wewe ni kuutawala mwili wako, kuitawala nafsi yako.
Ishi kwa malengo. Amesema mnaweza kujitawala, it's okay. So tunaposema kujitawala, yani mimi nataka nijitawale, namaanisha ya kwamba nataka pale napotamani kufanya kitu sahihi kwa muda sahihi, kusiwe na kizuizi cha kunifanya mimi nisifanye kitu hicho. Ndio kujitawala. Swali la pili, mtu akisema tumepewa uhuru anamaanisha nini? Let's say mlikuwa mko venue and then lecturer akawaambia mna uhuru wa kuondoka, anamaanisha nini? Na kujibu. Freedom, PC nazima. Uhuru tunasema ni nafasi, tunasema ni nafasi ya kupractice self control. Ishi kwa malengo. Uhuru ni nafasi ya kupractice self control. Naomba nikupe mfano mzuri ambao utauelewa kabisa. Kwa mfano, mimi nishai kununua router zile za Airtel zile ambazo mnazo wengi, si ndio? Nikanunua pale, tulichanga tukanunua room pale. Sasa pale mwanzo unapewa bando la bure, si ndio? Pewa mwanzo mwanzo pale ndio tumeanza kujua router sasa. Free internet. Yaani wewe ni kuscroll tu, haiishi ile mpaka mwezi ukate. Ishi kwa malengo. Bwana we, tukawa tuna scroll tu pale room. Yaani ni kuscroll tu. Mwanzo mwanzo sasa hapo ni kuscroll tu. Sasa wenzangu ikafika wakati tumekaribia yuyu, akaniambia hivi, mzee, tukiendelea hivi tutafeli. Na kweli kuna masomo nilizingua kwa kuscroll. Na scroll mtumishi unaniangalia hivi hivi. Bwana, tukawa tunaendelea vile kuscroll tu. Sasa wakaniambia ile bando la ule mwezi likawa limeisha. Sasa ikafika wakati kwenye kulipia tena. Tukasema watumishi tunalipia au tunaachana nayo? Nikamwambia hivi, tulipie. Akaniambia tukilipia hii tutafeli. Tumekaribia UE pale. Ishi kwa malengo. Sasa mimi nikamwambia hivi, kwa sababu mimi nasoma soma pia vitabu. Nikamwambia hivi, unapopewa uhuru kwenye eneo fulani, unapewa nafasi ya kupractice self control. Siku watu mna maruta hapa lakini hamscroll, si ndio? Mnazo lakini mnaweza kujimanage kwamba usiscroll sana, si ndio? Hiyo tunasema ni self discipline. So freedom is an opportunity to practice self discipline. Unapokuwa umepewa uhuru, haimaanishi ya kwamba you have to relax. Yaani unatakiwa ujifunze namna ya kucontrol mwili wako kwenye tension, kwenye high tension kama hiyo, kama hicho kipindi sasa unaruta pale. Umeona? Inabidi usiseme kwamba silipii router ili nisiscroll. Hapana. You have to practice yourself. Hata kama router itakuwepo usiscroll. Hiyo ndo maana ya nidhamu. Ishi kwa malengo. PC imezima, ngoja tuwashe simu. So ndugu zangu mnao scroll mna hatari sana. Mimi nilikuwa mwanga lakini sasa hivi never. Ishi kwa malengo. Msiscroll jamani, kuscroll ni hatari sana, hatari sana. Baada ya kujiuliza maswali hayo mawili, naomba tuingie kwenye case study ambazo nataka tuzitumie siku ya leo. Naomba tujifunze watu wawili kwenye maisha ambao walifanikiwa kwa kupractice self discipline. Ishi kwa malengo. Nimeshawapa definition ya nidhamu, nadhani mnaelewa watu wengi. Nidhamu ni uwezo wa kufanya kitu sahihi kwa muda sahihi, hata kama haujisikii kufanya. Ishi kwa malengo. Na hiyo ndio njia ya pekee ya kufikia mafanikio. Huko mbele utanielewa vizuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Kobe Bryant, mwingine anaitwa Serena Williams. Nani katika hao anamfahamu hata mmoja? Nyosha mkono. Yeah. Unamfahamu nani brother? Nani? Yeah, asante wewe. Nafahamu wote. Wewe unamfahamu nani? Asante sana. Nani amfahamu yoyote hapa? Bwana Yesu asifiwe. Naomba niweke nondo hapo. Fuatilia watu. Amina. Fuatilia watu. Usiwe, yani ya maisha hautakiwi kuwa serious sana. Ikifika wakati wa kumtumikia Mungu, njoo bubujika hapa. Ikifika wakati wa maisha, you have to know the world. Huko ndiko utakapoenda kuhusiana nako. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndo, yani huko ndo, hiyo ndo dunia ambayo unaenda kuifanyia kazi. Wewe si ndo unafanya masuala ya kudevelop mifumo hiyo? Ndio huko unaenda kufanyia kazi. Utaenda watu wanataka teknolojia ya sasa hivi. Yeah. Kuna ile inaitwa nini? Microspace. Watu wa web developer wanajua. Sasa wewe ukienda na notion ya kujifungia kwenye eneo moja, dunia inaelekea wapi? So inabidi umfahamu Kobe Bryant, umfahamu Serena Williams.
Ni watu wawili ambao wamefanikiwa sana kwenye maeneo ya kimichezo. Ishi kwa malengo, lakini siri ya mafanikio yao ilikuwa ni nidhamu. Tukianza na huyu mtumishi wa Mungu Kobe Bryant, huyu alikuwa ni mchezaji wa NBA, ile mchezo wa NBA kama mnaifahamu, basketball. Sasa yeye ni mtu ambaye alikuwa ana filosofia yake moja inaitwa Mamba mentality. Yaani ni mtu wa kufanya mazoezi bila kuchoka. Ishi kwa malengo. Yaani mtu ambaye walikuwa wakiambiwa waende mazoezini, alikuwa anaamka mapema kuliko wote, and then ana practice kuzidi hata kile ambacho kiwango mwalimu wao anawapa kufanya. Na hii ilimletea mafanikio. Alikuwa ni mchezaji wa kwanza ambaye amewahi kushinda mataji ya NBA mara 5 mfululizo. Ishi kwa malengo. Ni mafanikio makubwa sana kwenye eneo la kimichezo kwa nchi kama Marekani. Lakini sisi hatutaki masuala ya kimichezo. Siri ya mafanikio yake ni nini? Ni mtu ambaye alijicommit sana kwenye nidhamu binafsi. Ishi kwa malengo. Leo hii mnaenda kuanza teknolojia, mnaenda kujifunza web. Sisi wa Seva tushapewa assignment 5. Ishi kwa malengo. Mnaenda kujifunza mobile maintenance. Wewe niambie kitu kimoja, lazima ujue namna ya kufanya kwa bidii zaidi kuzidi hata wanaokuzunguka. Ishi kwa malengo, kwa sababu kama unahitaji kutengeneza kitu productive, lazima ukifanye kwa ubora kuwazidi wengine. Ishi kwa malengo. Ya, na kufundisha mafanikio. Hata kama una biashara yako, posti kila siku, mtumishi wa Mungu, usimwogope mtu. Au kuna mtu ashai kuposti mwenyekiti akamwambia mtumishi manini haya? Nani huyo? Fanya kila unachokifanya kwa bidii kuwazidi wengine. Ishi kwa malengo. Ya, jamaa akawa mshindi wa mataji 5 ya NBA kwa sababu alikuwa amejicommit. Kila asubuhi anaamka anafanya kazi. Kila asubuhi anaamka anapiga mazoezi. Kila asubuhi anaamka anafanya kuwazidi wengine. Na ile ikamletea matokeo. Nakimbia kwa sababu somo ndefu kidogo. Mwingine mtumishi wa Mungu anaitwa Serena Williams. Yaani huyu karibia dunia nzima tuna Serena Hotel. Ishi kwa malengo. Serena Williams ni mchezaji pia wa michezo yao ile wa dada ya tennis. Na wanaume pia wanacheza, si ndio? Sasa yule pale tunasema mmoja wa wachezaji ambao waliweka historia yao pia. Ni mtu ambaye alikuwa na bidii sana kwenye michezo. Lakini ilifika wakati sasa wadada kuna muda inafikiaga wakishaolewa kuna miezi 9 ambayo hawaikwepi. Ishi kwa malengo, mmenielewa. Sasa yeye ilipofikia hicho kipindi akawa amepata ujauzito na inabidi azae and then arudi kwenye nini? Kwenye michezo yake. Sasa moja ya vitu ambavyo vinawaathiri sana ndugu zetu hawa ni kwamba anapozaa kidogo ile efficiency huwa inapungua. Si mnafahamu masuala ya uzazi eh? Dada, si mnaelewa? Mtaelewa tu. Miaka mitatu minne. Miaka mitatu minne hapo mbele mtaelewa vizuri. Ya, na nikiangalia sura zenu zote hapa hakuna mtu anayekuwa sister hapa. Ishi kwa malengo. Ya. Sasa tunaona baada ya kuzaa kidogo alipoteza focus. Alipoteza kabisa focus. Lakini alirudi kwa kasi kwenye mchezo wa tennis. Akawa ni mtu anayefanya mazoezi kwa bidii kila inapoitwa leo, kuwazidi hata wengine. Na ile ikamletea mafanikio makubwa. Tunaona naye alipata mataji ya anaitwa Grand Slam mengi baada ya kuwa amerudi kwenye nini? Kwenye focus. Anatufundisha kitu kimoja hapa ya kwamba champions don't stop training after they win, they keep improving. So kuna kipindi itafika uta lose au kuna kipindi itafika uta win. Hatuachi kujifunza kwa sababu ya magap kwenye maisha. We keep learning. Tunaendelea kujifunza. So nataka niwaambie kitu kimoja. Leo hii mtaenda kujifunza mateknolojia hayo ambayo mnajifunza, web development, sijui mobile maintenance na mengine mengi. So haupaswi kuacha kujifunza tu kwa sababu imeachwa kufundisha. Labda let's say kwamba IPT imeisha muda huu hapa na sisi tunaishia hapa. No, sisi tuna malengo ya kuja kuwa madeveloper wakubwa. Tuna malengo ya kuja kuwa ma network specialist wakubwa. Lazima tuendelee kujifunza kupalilia career zetu. Ishi kwa malengo. Ya, mafanikio ndugu zangu hayatengenezwi kwa kukaa tu na kutulia. Lazima ujicommit. Ishi kwa malengo. Unajua mimi hapa kuna kipindi nikiwa hapa chuoni hapa hapa, nikawa najiuliza mbona kuna watu nawasikia wana titles kubwa sana na hapo kwenye field ambayo niko hii mimi. Na mimi nawezaje kufanya ili niweze kuwa kama wao? Ishi kwa malengo. Mmoja wa watu ambao wanapenda kusubutu subutu na mimi pia napenda kusubutu. Ishi kwa malengo. Nikaingia bwana mtandao nikaanza kuulizia kozi za teknolojia ambazo ni free. Nikakutana nayo kule kozi moja ya Google ya masuala ya artificial intelligence. Nikasoma soma, mwisho akanipa cheti. Ishi kwa malengo. Ya, jaribu jaribu mtumishi wa Mungu. Ha? Yaani hautakiwi, yani usiwe mtu wa kuleta udhaifu inapokuja kwenye eneo la kupambania mafanikio.
Fanya kwa bidii, mtumishi wa Mungu. Yaani usihisi kama wamekuleta chuo uje utalii talii then uondoke. Hapana. Unasoma masuala ya videography, fuatilia nini hasa natakiwa kujua kwenye hii industry. Ishi kwa malengo. Kuna jamaa mmoja mimi na ushuhuda kabisa. Alikuwa ni amesoma tu graphic tu, hiyo hiyo graphic unaoisoma wewe ya IPT. Hiyo hiyo tu poster hizi ambazo tunatengeneza tengeneza wengine tunajifunza kutumia AI. Hizo hizo. Kasoma tu graphic. Akawa anaomba kazi wanamkataa, anaomba kazi huko anamkataa, anaomba kazi huko anamkataa. Ikafika wakati akaenda kuomba kazi FIFA. FIFA mnaifahamu? Ya, ile shirika la michezo la dunia. Kuna watu hawaifahamu, utajua wewe mwenyewe. Akaenda kuomba kazi FIFA wakampa. Sasa unafanya kazi FIFA na FIFA unalipwa shilingi ngapi? Millions of money. So hakuna kazi ambayo ni ndogo, mtumishi wa Mungu. Shida yenu nyinyi mnapima yani unapima ka uzito ka kazi, unaona haka kamfai mtumishi. Yaani unaona kama mbona haka kama akaendana na mimi. Yaani unataka Mungu akupe kazi fulani ya kuheshimika heshimika and then uonekane basi Mungu amekupa kazi. Haitakuwa hivyo. Ishi kwa malengo. Lazima utoke ukafanye. Haijalishi kazi inakutaka wewe kwenye mazingira gani, nenda kafanye. Ishi kwa malengo. Nina assurance moja tu ya kukupa ya kwamba kama Mungu nakazia sana kwenye utumishi kwa sababu naona changamoto. Ishi kwa malengo. Kama Mungu amekupa kitu cha kumtumikia, asema anaweza kuzuia. Ishi kwa malengo. Yaani kama umeitiwa kuwa mchungaji, mwalimu wa neno la Mungu, sijui mwinjilisti, hakuna anayeweza kuzuia. Yaani hata dunia ingegeuka hivi, no one. Hamna anaweza kuzuia. Wewe hebu imagine, Mungu ni ajabu sana. Kuna mtu alitarajia Paulo angekuja kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Vitabu karibia 10 na ngapi kwenye Agano Jipya. Ishi kwa malengo. So hicho Mungu alichokupa ndani yako hakuna anachoweza kukizuia. Usikwepe kuishi, yani usikwepe kuishi maisha ya kimwili ukimsingizia Mungu, Mungu umenipa utumishi. Yaishi maisha ya kimwili. Tengeneza mifumo, piga kodi mtumishi wa Mungu. Ishi kwa malengo. Unapoingia venue nenda ukasome kabisa kwa uchungu. Hakuna, yani wewe usiseme kwamba kuna mtu amekuandalia kazi yako kule unasubiriwa tu ukapewe. Itafute. Hiyo ndio nidhamu tunaizungumzia. Amka usiku, soma. Ishi kwa malengo. Ya, mimi na cheti cha AI watumishi wa Mungu. Haya. Mafanikio sio bahati. Kutimiza malengo sio bahati, bali ni matokeo ya juhudi nyingi sana. Kama unahitaji kufanikiwa lazima uweke juhudi nyingi sana. Ngoja niwape siri moja hii hapa nyingine tena. Mungu hanaga upendeleo. Ishi kwa malengo. Nishai kuwapa mfano wa Esau na Yakobo, si ndio eh? Ya. Esau, nawapa hii siri. Esau alikuwa tajiri kuliko Yakobo. Kama hujui, kafuatilie. Ishi kwa malengo. Kipindi Yakobo anarudi kutoka kule kwa Labani, anarudi kwa kaka yake, alikuwa anatuma makundi makundi yaende mbele. Kama yakikutana na Esau yamwambie yuko nyuma anakuja, si ndio? Na alikuwa anawatuma kwa unyenyekevu sana, kwa sababu Esau alikuwa na majeshi mengi, alikuwa na mifugo mingi kuliko Yakobo. Ishi kwa malengo. Na Yakobo amebarikiwa, alipokuwa kwa Labani alikuwa na mbuzi wengi, sijui Mungu alimbariki akampa mali nyingi, hakumzidi Esau. Ishi kwa malengo. Wewe unafikiri kukaa ndani ya Mungu basi ni garantia kwamba wewe utakuwa na maisha mazuri. If you don't fight, haitatokea. Ishi kwa malengo. Lazima usimame kupigana. Mungu hana upendeleo. Anayefanya kazi ndiye anayekula. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kwa malengo. Usiache kuposti bidhaa zako. Naona kuna watu wanaposti hapa kama mimi, lakini wanaanza kupelea pelea. Yaani sijui nini kinawazuia. Endelea. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kufanya hivyo, usijali. Kuna siku tu tutanunua. So kuna vitu vitatu naomba tuviangalie, muda bado upo jamani, usijali. Kuna vitu vitatu naomba tuviangalie kwenye baadhi ya maeneo ya hivi sasa ndio unaweza ukaandika sasa. Okay. Ya, tutaanza kudili na huu mwili. Kama unaandika, andika body. Andika tu body, afu nitaorodhesha vitu vya kudili na mwili. Namna gani naweza nikaufanya mwili wangu ukawa na nidhamu? Ishi kwa malengo. Huu mwili huu, mwili uliojaa tamaa, mwili ambao unatakataka kila, yani sasa hivi kuna mtu amekula lakini hapa anawaza akitoka apitie kitu dukani ndo aende room akalale. Ishi kwa malengo. Mwili huo unakuendesha. Ishi kwa malengo. Mwili ni mbaya sana, mimi nauchukia sometimes. Point ya kwanza, utawale mwili wako. Andika hivyo hivyo, utawale mwili wako.
Miili tulionayo sio kitu cha kuchukuliana nacho, kwani huyu ndio adui wa kwanza wa mafanikio ya mtu yoyote. Kama unahitaji mafanikio, lazima uutawale mwili wako na sio mwili ukutawale. Lazima ujue namna ya kuambia mwili, this time you need to wake up. Ishi kwa malengo. Serena Williams, Kobe Bryant waliacha usingizi wao mara nyingi sana kwa sababu waliweza kucontrol mwili wao. Ishi kwa malengo. Kuna watu wanafanikiwa kwenye haya maisha and then watu mnaona wamebahatisha. Hapana, kuna muda waliitesa sana miili yao. Na mimi nakwambia mtu aliyofanikiwa ukimwambia umefanikiwaje, anashindwa hata kukuelezea. Kwa sababu the way alivyokuwa anateseka na yale mateso, ilifika wakati akayazoea tu. Ishi kwa malengo. Lazima tujue namna ya kuitawala miili yetu. Unajua Biblia imeandika kwamba kila mmoja ajue namna ya kuweza mwili wake. Yaani unapigwa na injili hapa, usijali. Kila mtu ajue namna ya kuweza mwili wake. Biblia ilikuwa inamaanisha. Na hii ni agano jipya, sio agano la kale. Mtasema limepitwa na wakati. Kila mtu ajue namna ya kuweza mwili wake. Huu mwili nilionao mimi huu umenikosesha mara nyingi sana. Ishi kwa malengo. Yaani makosa niliyoyafanya kupitia mwili huu yakidisplayiwa hapa, unaweza hata ukaacha kunisikiliza. Ishi kwa malengo. Sio mimi, yaani roho yangu iko razi kabisa, natamani kufanya yaliyo mema, lakini siwezi, mwili mdhaifu. Ishi kwa malengo. Mwenyekiti, sio kwamba sitamani kufunga, natamani kufunga, lakini nikikatiza tu nikaona ngano za block 4. Saa 4 tunaenda nanunua ngano napandia juu. Ishi kwa malengo. Na uzuri pale sisi block 4, chumba cha kiongozi wetu fulani kiko eneo fulani, alafu duka liko hapa. Kwa hiyo unaweza ukanunua ngano, unatoka hivi unakutana naye uso kwa uso. Ishi kwa malengo. Kwa hiyo tunaenda kwa kujiibaiba sana pale. Hatuendagi watumishi wa Mungu. Si watu tunafunga, sisi ni waaminifu. So huu mwili lazima tujue namna ya kuweza. Biblia imeandika ujue namna ya kuweza mwili wako. Unajua mafanikio ya kiroho, yaani mafanikio ya kiroho lazima ujue namna ya kuweza mwili wako. Mafanikio ya kimwili lazima ujue namna ya kuweza mwili wako. Ishi kwa malengo. Usipojua namna ya kuweza huu mwili, ndugu yangu, maisha yako ya mafanikio ni magumu sana. Ishi kwa malengo. Kwa sababu itakuhitaji kuamka muda ambapo unasikia kuendelea kulala. How can you control your body at that moment? Ishi kwa malengo. Ndio mafanikio yanatengenezwa hivyo. Hizi sio scenario ambazo tunazitunga, hapana. Ndio aina mafanikio yanatengenezwa hivyo. So lazima ujue namna ya kuweza huu mwili. Huu mwili lazima nijue namna ya kuweza. Sasa unajiuliza ni nauwezaje? Takupa njia za kuweza mwili wako. So kufanya kwa bidii ni muhimu sana. Kufanya kwa bidii ni lazima inapokuja kwenye swala la kuweza mwili wako. Kuwa na uhuru au comfortability ni adui. To be comfortable, hilo ni tendo la mwili tayari. Nadhani unaweza ukaona. Ngoja nimalizie hapa and then niweke sawa. Yes. Lazima ujue namna ya kuutawala mwili wako, tumesema hiyo. Anyway, tujifunze mbinu kadhaa za kuweza huu mwili. Tupo kwenye mwili sasa hivi. Tutahamia kwenye roho. Kuna namna pia ya kudili na roho yako ili mwili usikusumbue pia. Ishi kwa malengo. Sasa iko hivi. Kawaida mwili unapenda vitu ambavyo wenyewe unaona tu ni sahihi kwa muda huo. Ishi kwa malengo. Sasa hivi ni sahihi kunywa maji, nataka. Nikilala hivi ndo najisikia comfortable, nataka. Kwa hiyo mwili unapingana pingana na roho kila saa, unapingana na roho. Ishi kwa malengo. Sasa kuna namna ya kuweza mwili ili roho yako ipate nguvu. Na njia zibadilikake, ni zile zile. Ishi kwa malengo. Ishi kwa malengo. Ya. Lazima tukubali watu wa Mungu kuwa watu wa kutesa mwili. Njia pekee ya kuweza mwili ni kutesa tu. Ishi kwa malengo. Kwa sababu nguvu za mwili zipo kwenye misuli. Yaani wewe unavokula chakula, yani ni kama vile unajipalia makaa ya mawe. Yaani unapoupa mwili wako nguvu ni kama vile unamchochea adui yako, sasa hawezi kukupiga vizuri. Ishi kwa malengo. So namna ya kumzoofisha huyu adui mwili huyu ambaye kwa sasa hivi ni adui lakini ni rafiki pia. Namna ya kumzoofisha huyu adui ni kumfanya ateseke, asijihisi comfortable. Ishi kwa malengo. Si mna maombi ya siku 7 watumishi wa Mungu? Hiyo ndio njia, hiyo ni moja ya njia nzuri sana ya kutesa mwili. Lakini njia nyingine ya kutesa mwili ni kuupa vitu ambavyo haupendi kuvifanya.
Ishi kwa malengo. Kwa sababu sasa hivi mfano nikikwambia sasa hivi ukasome kitabu chenye peji 200 ukimaliza ndani ya wiki, ni mateso makubwa sana. Ishi kwa malengo. Yaani unaona kabisa, yani mbona unaninyanyasa? Mwili haupendi kufanya vitu productive. Lakini unapoulazimisha kufanya vitu productive unadhoofika, and then yule wewe wa ndani sana anapata nguvu ya kutawala. Ishi kwa malengo. Mtu yani ndio maana mimi nasema hivi, mtu anayeweza kusoma peji za kitabu kwa siku hata peji 10, yule mtu ka invest kitu kikubwa sana kwenye maisha yake. Ishi kwa malengo. Kwa sababu wewe unaweza kuwa unafanya unahisi kwamba ni normal, you are doing normal, lakini unamtesa adui yako ambaye mwisho wa siku atakosa nguvu kabisa, utakuwa wewe dominant. Ishi kwa malengo. So mnapoambiwa msome vitabu, hamuambiwi tu ili mpate maarifa, ni kuuzoofisha mwili wa nje ili ule wa ndani apate nguvu. Ishi kwa malengo. So njia ya kwanza nimekupa kufunga. Kufunga sio kwa ajili ya Wakristo tu, watu wa Mungu. Ishi kwa malengo. Yeah. Hata ukiwa na dini nyingine, ukiwa mtu usiamini, jizoeze tu kwamba leo Bwana sili. Mwili pia unapata afya. So unapokuwa unautesa huu mwili, utaona mawazo productive yanaanza kuja. Ishi kwa malengo. Wewe ni shahidi, ukiwa umekula na ukiwa haujala, hata ukija kuomba mbele za Mungu ni tofauti kabisa. Kuna namna tu, yani akili yako inakuwa ina circulate haraka zaidi kuliko vile ambavyo unakuwa umekula. Ishi kwa malengo. Mwili ni adui yako. Ile sensitivity ya mwili wako, hiyo ndo adui anayekusumbua kwenye maisha yako. So tu command huu mwili usituingilie kwenye mambo yetu ya mafanikio. Ishi kwa malengo. You are doing, mnaenda kufanya hizo teknolojia, mtakuwa mnapewa assignment nyingi sana. Lazima mjifunze namna ya kutawala huu mwili. Usikubali mwili ukutawale. Lazima ujue kwamba huu ni muda wa kuamka. Acheni kujazana yale maneno ya kwamba we lala bwana. Achana na hayo maneno kabisa, yamepitwa na wakati. Na watu wengi wa namna hiyo washafeligi wengi kwenye maisha. Ishi kwa malengo. Lazima ujue namna ya kuamka mapema kufanya zile assignment. Lazima ujue namna ya kuingia ndani kidogo zaidi ya mwalimu. Ishi kwa malengo. Utese ule mwili, yani usikubali kuwa mtu, yani kuwa creative one. Ishi kwa malengo. Utese, yani unavyofanya vitu creative, unavyokuwa unafanya vitu productive, ndio unautesa mwili. Ishi kwa malengo. Unaweza usirealize lakini ina happen, inatokea kabisa kwenye maisha yako. Ishi kwa malengo. So nataka niwatie moyo watu wa Mungu, watoto wazuri wa Mungu, fanyeni mkiwa mnajua kwamba mna adui ambaye ni mwili wako, na ili utawale lazima kwanza uanze kumtawala huyu mtu wa nje. Kitu cha pili, lazima ukatae kuwa mtumwa wa mwili wako. Unajua mwili ukiwa unakuendesha utakuwa unafanya fanya vitu tu ambavyo wewe mwenyewe huvielewi. Sometimes haupendi kufanya lakini unavifanya tu. Kuna jamaa mmoja mimi nilikuwa najua kula vizuri sio kitu kibaya. Lakini mtu kama asubuhi tu unaweza ukala 3000 asubuhi tu. Kwa maisha yetu haya kidogo ni hatari sana. Sio vibaya, lakini kwa maisha ya wanafunzi ni hatari sana. Ishi kwa malengo. Yaani unavyokuwa unaujali sana mwili wako huu, unajitengenezea kitu kibaya sana kwenye maisha yako. Kwa sababu kama wewe ni Mkristo, hata kuacha dhambi itakuwa ni ngumu sana. Ishi kwa malengo. Lazima ukubali kuutesa huu mwili. Yaani wewe hauwezi kutambua uwezo wako wa kufanya vitu kwa ubora zaidi kama haujakubali roho yako itawale, kama haujakubali mwili wako uteseke. Ishi kwa malengo. Utese huo mwili, mtumishi wa Mungu. Usiuonee huruma. Na hiyo ndio njia pekee ya kufikia mafanikio. Usiogope kukonda, sijui atakuonaje. Hapana. Unatafuta maisha. Yaani mtu akiwa anakujadili sasa hivi kutokana na muonekano wako, sijui jamaa mbona anapungua kilo. Natafuta maisha. Ishi kwa malengo. Tutafute maisha, watu wa Mungu. Namna ndio ni kusoma hivyo hivyo, nafikiri maisha yanatafutwaje. Haya, kwenye kutokuwa watumwa wa mwili, napendekeza sana usikubali kulala, yani usilale sana. Nimeandika hapa hivi kwa Kiingereza na sasa naomba nitafsiri kwa Kiswahili. Usiwe mtu wa kulala sana, usipende usingizi. Yaani usingizi ni kitengo ambacho naomba nikielezee peke yake kwa sababu kinasumbua watu wengi. Ishi kwa malengo. Mtu wa Mungu unapenda kulala and then you expect good grades kwenye masomo yako, ni ngumu sana. Ishi kwa malengo. Mimi ni mwanga wa hilo, yani naomba nijitolee mfano mimi kwa sababu nimepitia vipindi vyote. Mimi ni mwanga wa hilo swala. Kuna kipindi nilikuwa nalala saa 4. Ishi kwa malengo. Alafu nikawa najitia moyo nitaamka saa 8 nisome. Nikiamka saa 8 ndio nasoma mpaka asubuhi saa 12, lakini nikitoka pale hakuna nilichoelewa. Ishi kwa malengo. Mwili yani.